Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea.
Habari ya kazi.
Kwa majina ni nani?
Mimi naitwa Abdalla Mapui, niko ofisi namba 43, msafirishaji wa mabasi ya Kilwa, Dar es Salaam, Kilwa Kipatimu.
Abiria yako walotoka.
Abiria yangu ameshatoka tayari. Abiria wametoka, ndio maana nimekuja huku nje.
Una mechi dhidi ya Power Dynamos, unadhani itakuwa mchezo wa aina gani?
Mechi itakuwa ngumu, lakini ushindi upo. Kwa sababu Power Dynamos tumecheza nao kwenye Simba Day, tumewafunga. Lakini kuwafunga kwenye mechi ile haimaanishi kwamba tutawafunga kupitia mechi ile. Tutawafunga kupitia maandalizi yetu na uzoefu wetu kwenye mashindano kama yale.
Unadhani watakuwa wamebadilika kwa kipindi cha muda huu mfupi tangu mpocheza Simba Day mpaka hivi sasa?
Watakuwa wamebadilika. Kubadilika lazima, kwa sababu timu inapokaa na mwalimu inafanya mazoezi kila siku, inaangalia mapungufu na inatakiwa iboreshwe. Kwa hiyo Power Dynamos watakuja tofauti na walivyokuja siku ile ya mechi ya Simba Day. Lakini nina uhakika Power Dynamos tutawafunga.
Simba tumeona kwenye kupitia vyombo vya habari, kupitia mazoezi wanasema kwamba imetakata hivi sasa. Na mchezaji ambaye anazungumziwa ni Aubin Kramo ambaye wana Simba hamjamuona muda mrefu sana kwenye pitch. Mechi ya mwisho amecheza, ameshinda, tunasikia tena ni majeruhi. Huyu mchezaji unadhani atakuwa ni mchezaji ambaye anaweza kuwapatia au kuwaofa Simba kwenye mechi yoyote? Maana imekuwa mara kadhaa anaonekana kama ni majeruhi.
Yaani mchezaji yoyote aliyesajiliwa na Simba akivaa nembo ya Simba, huyo mchezaji mzuri kwangu mimi. Awe Kramo, awe Onana, awe Chilunda, awe Kapombe, awe nani Kibu, yoyote yule. Sisi akishavaa jezi ya Simba na nembo ya Simba tunamtuma akafanye kazi. Kama Kramo majeruhi, yuko Onana atacheza upande ule. Kama Konde Boy majeruhi, atacheza mtu mwingine upande ule. Kwa hiyo sisi hatutegemei Kramo wala nani, tunaitegemea Simba Sports Club, mnyama mwingi.
Taifa nadhani tarehe 16 Simba mnacheza. Dar es Salaam Young Africans nao wacheza tarehe hiyo hiyo. Taifa linaingia mmoja hapo anaweza akawa na huzuni. Unadhani itakuwa ni siku aina gani kwa mashabiki wa soka hapa nyumbani? Taifa linaenda kuheshimishwa na vilabu vyote au kuna mmoja anaenda kupoteza?
Mimi siwezi kutabiri nani atapoteza nani atashinda. Kama umemsikia naibu waziri Mwana FA inatumia jina la mtaani au jina la msanii kwamba alisema wote tukanyagie. Ina maana wote tunaomba kwamba timu zetu zifanye vizuri. Kwa hiyo Yanga wakifanya vizuri, Simba wakifanya vizuri, mimi Yanga siwezi kuwazungumzia, naizungumzia Simba ambayo naifuatilia na ndio timu yangu. Yanga wakienda kushinda huko haina shida. Sisi tukienda kushinda wao wakipoteza, hiyo mimi hainihusu. Ila mimi naongelea Simba Sports. Umenielewa eh? Kwa hiyo Yanga wakishinda tunaenda makundi sawa. Tutaangalia makundi, tukipangwa kundi moja shala, tukipangwa tofauti sawa. Ila mimi naiongelea mechi ya Simba na Power Dynamos ambayo iko mbele.
Simba anapewa nafasi sana ya kufika mpaka hatua robo finali na kuendelea kuvuka malengo yake kwenye klabu bingwa kwa sababu tayari ana uzoefu wa kucheza michuano hiyo. Lakini kule kwenye African Football League au Super League ilikuwa ikiitwa zamani, anakutana na Kigingi kwa sababu kule hatua ya knockout anakutana na Al Ahly ya pale nchini Misri. Unadhani itakuwa ni ligi aina gani kwa kuanza mnacheza na klabu kubwa ambayo klabu bingwa msimu uliopita ilichukua, lakini pia ni tunaweza kusema ligi ya Egypt pale Misri, yeye ndio bingwa.
Ndio. Yaani ukiangalia kwenye Super League zile timu 8 Simba ni underdog. Hilo lazima tukubali. Zile timu 8 zile kwenye Super League Simba ni mtoto, sio kwa kuzaliwa. Kiuchumi na kwa level ya wachezaji sisi kule ni watoto. Tunaenda kujifunza. Sijui unanielewa ndugu yangu? Kwa sababu mimi Mwarabu hapa mimi nampiga. Shida sio kumfunga taifa au kwa Mkapa, shida kumuondoa. Umenielewa? Mashindano yale ni ya kuondoana. Kwa hiyo mimi naweza nikamfunga hapa goli moja, tukaenda kule akanifunga goli mbili au tatu, mimi nikaondoshwa. Na kwenda kujifunza kwenye Super League. Nikitoka mapema sawa, nikisogea hatua ya pili sawa.
Mashabiki wa Simba wenzako wamekuwa na matumaini makubwa sana, hamasa imekuwa inafanyika. Wakikusikia unaongea kama hivi unaenda kujifunza, inakuwa kama inawakatisha tamaa hivi.
Sio kukatisha tamaa, mimi naifuatilia Simba Sports karibu miaka 35 iliyopita.
Tunafungwa na Stella Abidjan ya Ivory Coast pale, Boruzozo anatufunga goli 2 kwenye fainali ya hiyo. Wanaosema wao wamefika fainali inakuwa kero, sawa. Sisi tulicheza fainali tukapigwa chuma 2-0, tumetoka kule bila bila Ivory Coast. Tunafungwa pale goli 2, mimi niko pale uwanjani. Uwanja wa Uhuru tunafungwa zile goli 2 na Bolizozo, mimi niko pale. Kwa hiyo mpira usiishi kwa kukalili, umeelewa? Tunaweza ukashinda, ukaja ukafungwa nyumbani, ukaenda ugenini. Hao wa Zambia tushawafunga goli 5 kule, walitufunga hapa goli 4 bila. Mbele ya rais wao Kenneth Kaunda Zambia. Tukaenda pale tukapindua matokeo, tukawafunga goli 5 bila, tukawatoa, si tukaendelea mbele. Umenielewa? Kwa hiyo mpira wa Tanzania unakuwa sana wa kishabiki. Yaani mtu akisikia kwamba huyu anacheza na timu fulani anatabiria kwamba yeye atapoteza bila kuangalia uhalisia. Sasa unaosema wenzangu unawakatisha tamaa. Alhali unapokuja kucheza na Simba kwa Mkapa, mimi naweza nikajipa matumaini kwamba tunashinda. Lakini sasa huyu tatizo sio kushinda, pale hakuna pointi. Lazima ushinde, uende kule ukakomae, umuondoe. Kwa hiyo hiyo bwana mimi naiacha 50-50. Hiyo mimi naiacha 50-50, kitakachotokea kitatokea. Lakini tunaenda kwa mara ya kwanza, mashindano ni mapya. Hata kwenye klabu bingwa ambako tunaishia kwenye robo, hatukuanza kwa kuishia robo robo, tulikuwa tunatoka hatua ya awali. Raundi ya kwanza tunapigwa, tunatoka, tunajifunza, tunasogea, tukafika hatua ya makundi, tukashangilia Simba imefika kwenye makundi, makundi tushayazoea, tumesogea, tunaishia kwenye robo, robo tutasogea, tunaenda kwenye nusu. Kwa hiyo hata hii hapa hii ya Super League tunaweza tukaanza tukatoka mwakani, kama tukiingia tunaweza tukasogea tukatoka hata raundi ya pili. Lakini yote kwa yote, mimi timu yangu mzuri. Okramu unamzungumzia, watu wanaimba oh majeruhi, sijui anarogwa, mambo ya imani, hayo mimi nayachukulia ni mambo ya kawaida. Mchezaji atakapoingia kwenye mfumo akiwa fiti atacheza na atatupatia matokeo.
Sasa la mwisho hili, jana tulikuwa tumeongea na rais wa shirikisho la mpira wa miguu TFF Karia. Maoni yake kwa vilabu, alikuwa anasema kwamba kwa sasa hivi Tanzania inavyoonekana, sababu tumeona kwenye michuano ya AFCON imefuzu, lakini pia vilabu vyetu vinafanya vizuri. Simba inacheza Super League, Simba hiyo hiyo imefika mara kadhaa tu robo finali, Yanga msimu uliopita akacheza finali. Kwa hiyo vilabu vya mataifa mengine vinaangalia Tanzania kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo wanapokutana na timu za Tanzania kwanza wanaanza kutengeneza taswira mpya na wanakuja kiushindani zaidi. Wewe unaviambia nini vilabu vya hapa nyumbani ikiwa tayari vilabu vya mataifa mengine au mataifa mengine kimpira wakija kucheza na Tanzania hawachukulii mazoea tena, na maana wanaweza kaja wamejipanga zaidi hata ya sisi?
Kwanza mimi nataka niwaambie washabiki wenzangu ambao umri wao bado uko chini. Mimi nafuatilia mpira wa Tanzania katika nyakati tofauti. Enzi hiyo inaitwa Fati ya kina Marehemu Ndolanga, sijui kina Rage na watu wengine. Hii TFF hii hapa ni TFF ambayo mimi nimeikubali. Mpira unakuwa, bodi ya ligi pamoja na TFF na vilabu vyetu hasa Simba, Yanga, Azamu. Kwa kweli usajili ambao wanasajili miaka hii tofauti na zamani. Zamani ilikuwa mchezaji akitoka Kenya, sawa akitoka Burundi, yani huyo ndo mchezaji anaonekana kwamba kasajiliwa kwa bei kubwa. Lakini sasa hivi sisi level hiyo tumetoka Ivory Coast, Kameruni, au sio bwana, Nigeria, huko ndo tuliko na kule ndo kwenye mpira mkubwa. Angalia golikipa wa Simba huyu Ayubu ametokea nchi gani na timu gani, au sio bwana? Angalia Yanga wamesajili wachezaji kina Max Nzengeli, au sio bwana, pamoja na wengine. Ni wachezaji ambao hata wakija Tanzania sisi washabiki wanatupa pressure kwamba je, watakapokutana Simba na Yanga nani atashindwa? Kwa maana wachezaji wote wako vizuri. Yanga wamesajili vizuri, Simba wamesajili vizuri. Kilichobakia sasa makocha na viongozi waandae, twende uwanjani tukaangalie nani atamtambia mwenzake. Lakini kwa usajili wa Yanga, mimi toka ni ufuatilie mpira wa Tanzania pamoja na Simba, Yanga wamesajili watu, Simba wamesajili watu. Kilichobakia sasa kocha afanye kazi yake. Sisi tuko nyuma ya kocha na nyuma ya viongozi, lakini timu zote ziko vizuri. Asante sana, nashukuru.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023.
Na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.